Ambia Jumatano tunakwenda kuanza hiyo safari. Tutapata point 5 za nyumbani inshallah, alafu tutasubiri nyingine za Belouizdad na Al Ahly kwa shughuli aliyoifanya jana. Anayo timu ya kumgonga Belouizdad kwake vizuri tu.
Kabisa.
Ili Belouizdad akija Dar es Salaam tunamalizana naye, tunafanya party, tunakwenda robo final. Rahisi namna hiyo.
Na nyinyi si mtaenda kule kwao kama mko.
Tukifika Misri.
Yeah.
Kimsingi tunataka twende Cairo tukiwa tumesha qualify.
Yes.
Si ndio bwana?
Haya.
Ndio. Lakini haimaanishi kwamba tukiwa hatuja qualify eti tuogope kwenda Cairo. Hapana. Yanga tuna timu ya kwenda uwanja wowote ule dhidi ya timu yoyote ile katika bara hili la Afrika tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wote na mechi zinazofuatia.
Semaji, sawa, mzungumzie mchezaji wenu ambao amemtambulisha leo, tumemuona amemtambulisha saa 9, lakini pia tumemuona hapa.
Upewe maua yako.
Umeona uwanjani Shekhani Ibrahim.
Yeah.
Shekhani Ibrahim ni miongoni mwa vijana ambao watakuja kufanikiwa sana kwenye maisha yao.
Naam.
Mafanikio yanaanza na uchaguzi. Ndio maana wanasema baya na zuri ni mwanadamu unachagua. Kama unawekewa ngalawa alafu unawekewa na ndege ukachagua ngalawa, wewe tayari unaonekana ni mtu wa kukosa. Lakini kijana amewekewa ngalawa akawekewa na ndege, akawauliza wale ngalawa, hii ngalawa inaendeshwa na nani? Inaendeshwa na nini? Akagundua kwamba ipo kama jahazi inafuata upepo tu. Yeye akasema katoka Zanzibar nikaenda kuibukia Somalia. Unafika kutoka mchezaji kwa unaibukia kwa askari wa vita, kama hapana. Ndege iko wapi Arafat? Na Arafat alikuwa haongei sana. Aliweka mkataba kibunda na tiketi.
Chagua wewe.
Kwa hiyo ilikuwa ni vita lakini kumpata.
Kijana afanye maamuzi. Haikuwa vita kwa sababu huwezi vita ndege na ngalawa haiwezi kawa vita.
Mm.
Ndio maana asubuhi wakati anakuja Dar es Salaam kuna watu wako bandarini pa jasho linawatoka, jua la utosi linawapiga wanamsubiri. Naambia wapi bwana wewe? Kijana anapita juu namna hiyo anawatazama. Hao.
Hao walibeti.
Bado wangapi sasa wasemaji ambao
Wangapi tutawatangazia, ila bado vyuma vinaongezeka. Leo rais amekuja hapa na rais alikuwa anazunguka Afrika. Alikuwa anazunguka Afrika akaenda mpaka Asia. Tayari ameshaleta watu hapa.
Hatari.
Tayari. Watu yani si dirisha dogo kimsingi biashara tushaimaliza. Ni bado kuja tu kutambulishana. Masuala ya kunini hapana. Mchezaji ambaye alikuwa anatuumiza kichwa dirisha hili dogo ni Shekhani Ibrahim kutoka Zanzibar.
na mmempata?
Kwa sababu watu walikuwa wanamuinda winda, wanamsumbua sumbua, simu haziishi kila muda. Yaani kuna watu wanatuma hela kama wanacheza mchezo gani ule?
Dubu.
Vikoba.
Ah, vikoba.
Kila siku mara katuma 2000, tuma hela kweli kama unataka mchezaji. Umekaa bana, sikilizia 5000 hiyo. Sikilizia 6000. Mchezaji gani akacheza timu namna hiyo? Kwa hiyo kijana akamwambia tumeni, na kijana ni muungwana. Wametuma, akaenda kwa wakala akatoa kazila. Siko salao.
Mpaka wabeti.
Na ushahidi hawezi kuja public akasema hela zetu, hawezi. Ishaenda hiyo.
Kwa hiyo kijana atumie tu.
Ametumia, atumia mara ngapi? Katumia vizuri tu kijana. Wametuma sasa anatuma 3000.
Kala hela.
Mchezaji kama yule kiungo bora kabisa Zanzibar anatuma 3000. Right. Kwa bwana mtu ambaye alikuwa anatumiza kichwa dirisha dogo ni Shekhani Ibrahim na tayari biashara yake imekwisha. Wengine hawa tumekwenda kwa mwendo wa popobawa kama rais alivyoamua safari hii, tayari biashara imeshamalizika. Bwana asanteni sana.
Ndio.
Inabidi ukifungue wewe.
Sawa sawa.
Na unakifungua hichi kikao kwa dua.
Sawa sawa.
Na dua yenyewe ni kumuelezea Skudu Makudubela.
Sawa sawa.
Fungua dua.
Skudu kwanza ndio mtu anayewafundisha wachezaji wa Yanga na sisi mashabiki wa Yanga kuongea Kizulu. Kunja ni mpeto abantu bazu ya kulaiti. Sisi yule bwana ndo anatufundisha. Lakini pia kingine, Skudu Makudubela ndio mtu aliyefunga goli inaitwa goli kitanzi. Ndio goli ambalo mtu alikuwa ananing'inia anakaribia kufa, anajinyonga. Mtu alikuwa ananyongwa. Lakini Skudu pia ndio mtu anayeuelekeza mpira nini ufanyike. Yeye na Pacome.
Sasa bwana. Tunaitikia amin. Twende.
Skudu Makudubela amefanya hivyo alivyofanya.
Amin.
Lakini Skudu Makudubela ndio mtu anauelekeza mpira. Skudu Makudubela ndio mtu ambaye hatutaki aondoke. Tunawaombea mabaya wenzetu. Lakini pia nawakumbusha wenzetu wanacheza na watu ambao jina lao lina Uingereza kidogo. Wanaitwa why daddy, yani ni kwa nini baba? Yani why? Why daddy? Daddy why? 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 Why daddy? Sisi tunaenda kucheza na mede ama, yani mede ama, yani midemu. Bwana asante, fungua kikao.
Asante sana. Umefungua vizuri kaka. Bwana ndugu zangu waandishi wa habari, lengo kubwa la kuwaita hapa, na tunazungumza mengi, lakini lengo kubwa la kuwaita hapa tuna ndugu yetu hapa Jimmy Kindoki ambaye kimsingi ni familia. Hivi karibuni mliona Young Africans tulipigwa rungu na bodi ya ligi, tukapigwa fine shilingi ngapi ilikuwa ile?
Milioni 5.
5. Lakini kama ilivyokuwa utaratibu wetu na wananchi, na wananchi mnaonekana muda gani mko pamoja, ni wakati wa matatizo. Wakati wa matatizo ndio taasisi yetu huwa inaungana kuhakikisha tunavuka pamoja kwenye kipindi kigumu. Kwa faini ile bwana Jimmy Kindoki Kwa mahaba yake makubwa na klabu yetu, kwa namna ambavyo anaitakia mema klabu yetu Young Africans, akaanzisha mchango kupitia yake ya Instagram kama ambavyo alifanya wakati mimi nimepigwa nikiwa natetea haki za wanyonge walimalizeti, nikakutana na lungu la milioni 1. Jimmy akaendesha mchango, ukapatikana milioni 1, tukaenda kuilipa ile faini. Na safari hii tena Jimmy kwa moyo ule ule akaendesha mchango mwingine, na anavyosemaga Jimmy kwa yeye ndiyo shabiki mwenye ushawishi zaidi kwa vitendo, sio maneno. Wako mashabiki wengine kazi yao ni kupiga dogo, impact haionekani. Huyu ndio shabiki wa kwanza. Sasa hivi ukienda kwenye faili ya state pale Ikulu, ukifika Ikulu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mafaili yao kwa wanatafuta katika watu ambao amewataja kwenye kinywa chake mwaka 2023, Jimmy Kindoki yumo.
Naam, ya Mheshimiwa Rais.
Hilo jambo halitokei bahati mbaya.
Kweli kabisa.
Wako watu wanapayuka payuka, wako watu wanakimbizana mitaani, wanafanyaje, lakini kinywa cha rais wetu Daktari Samia Suluhu akiwatambui. Sio akiwatambui, hawajui. Hiyo tofauti ya mtu kutambulika na kutokujulikana.
Hawajulikani.
Hawa hawajulikani.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo Kindoki akaendesha mchango na leo amekutana na yule akaniambia, ndugu yangu, ni wakati sahihi wa kuja kukabidhi kiasi ambacho wananchi kupitia peji yangu ya Instagram wamekichanga ili tuende tukalipe hiyo faini. Bwana Jimmy, karibu.
Asante.
Zungumze kwanza na waandishi wa habari, waelezee wananchi mchango ni shilingi ngapi na uwape shukrani mashabiki ambao wamechangisha hiyo fedha.
Sawa, asante sana. Kama ambavyo afisa wetu alivyolielezea hili jambo ni kwamba kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo wewe unaifanya, na umewaeleza vyema hapo kwamba Mheshimiwa Rais alipotamka jina langu alikuwa amenipa kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba nafanya zaidi ili aweze kuona kweli kijana sikukosa jina lake pale Ikulu. Kwa moja ya deni ambayo nilikuwa nayo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya hamasa ya kupromote mpira wetu, lakini kupromote na timu yetu. Sisi ni miongoni mwa mashabiki ambao katika nchi yetu tupo wachache sana, ambao timu ikiwa kwenye wakati mgumu, sisi ndio muda ambao timu tunaikumbatia, tofauti na wengine. Timu ikiwa kwenye wakati mgumu wanaandaa kikosi cha mawe, wanatafutana, umeelewa? Lakini sasa sisi kwetu ni tofauti. Ikitokea kuna tatizo, basi tunaambatana nayo timu, tunaweza kuifariji kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo timu yetu ilipata adhabu kama nyinyi wenyewe mnakumbuka, na wakati inapata adhabu naamini ilikuwa inapambania, si ndio? Kwa kwenye mapambano kuhakikisha tunapata points 3. So faini ilikuwa ni 500,000. Mimi nikajitolea nikasema hebu ngoja na mimi nitumie ushawishi niliokuwa nao.
Milioni 5.
Ilikuwa milioni 5, sorry. Nitumie ushawishi ambao nilikuwa nao ili niweze kufanyeje kuhamasisha wanachama, mashabiki wa klabu ya Yanga na wapenzi wa soka waweze basi kuchangisha kwa chochote chokuwa nacho. Tulijipa muda wa wiki moja ili tuweze kukusanya chochote, sio kwamba labda tupate yote au tuzidi au tupungue, lakini tuseme chochote kitakachopatikana tuweze kuiwasilisha kwenye klabu yetu, tupunguze walau makali ya hii faini ili hali utakapoenda sasa, nitakapokabidhi ukienda kule, ili waone kwamba kumbe wanachama na mashabiki wapo na klabu yao kwenye nyakati zote. Kwa ndugu waandishi wa habari, tumefanikiwa kukusanya shilingi 1,200,000. 1,200,000 hizi zimechangishwa na magrupu ya WhatsApp, lakini vile vile na wanachama na mashabiki mmoja mmoja na kuweza kupatikana kiasi hiki. Tunajua faini milioni 5, lakini tukiweza kuitoa hii 1,200,000, maana itakwenda kupunguza na deni itabaki la 3,800,000. Kwa hiyo tayari tumekwisha punguza, umeelewa? Kwa hiyo vitu hivi tunavifanya kwa maana ya kuelimishana, kupeana nguvu, kwa maana kwamba viongozi mjue kila mnachokifanya nyuma yenu mashabiki na wanachama wanakiunga mkono. Kwa hiyo nikukabidhi shilingi 1,200,000.
Milioni 1 na laki 2.
Ilipatikana 1,210,000, lakini 10 kwenye makato. Imetoka 1,200,000. Kwa hiyo ipeleke ndugu yangu, mwambie rais wetu Engineer Hersi Said kwamba sisi ni wanachama, mashabiki wa Yanga, tuna mapenzi ya dhati kwenye timu yetu kwenye hali zote, na kupata ushindi tunakuwa nayo na kupata matatizo tunakuwa nayo, na tutaendelea kuwa nayo karibu hivi hivi ambapo nyinyi wenyewe mtasema sasa basi, tutaendelea chochote kitakachotokea kuchangishana tu.
Sawa. Bwana Jimmy Kindoki, asante sana na kujazilia kidogo nyama hapo. Hizi fedha kwa sababu sisi ni majeuri wala hazichangwi kwa sababu sisi Yanga tuna hela nyingi sana.
Naam. Naam.
Ujumbe ambao unatumwa hapa Ni kuonyesha kwamba sisi Young Africans haikuwa bahati mbaya kuitwa timu ya wananchi.
Naam.
Kwamba wakati ambao klabu yetu inapata matatizo tunaweza kuungana na kuchangishana wenyewe kwa wenyewe kutatua hilo tatizo. Kwa hiyo isielewe kwamba mashabiki wa Yanga sasa ni majeuri. Ukiwapiga faini wanachangishana wanalipia, hapana.
Hapana.
Ni mashabiki wanaonyesha namna ambavyo wanaweza kusimama na timu yao kwenye nyakati ngumu.
Sawia sawia.
Hii fedha inakwenda moja kwa moja kwa idara yetu ya fedha na tutawaeleza live kwamba fedha hii ni ya wanachama wameichanga. Kwa hiyo fedha hii ikifika pale ina ujumbe tosha kwa viongozi wetu kwamba tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu nyuma kuna jamii kubwa ambayo inatuamini na iko tayari kusimama na sisi kwenye nyakati zote za shida na raha. Sasa mashabiki kama hawa wanajitolea kama hivi, wana matatizo akija kama hivi wanachangia. Akitokea bosi akatoa wazo, mashabiki wa Yanga wote labda mje Salamanda mle ubwabwa, mtu atachukia, wakati ni mapenzi ya bosi wetu na mashabiki wake.
Atakuwa na roho mbaya. Yeah.
Kwa hiyo hii ni ujumbe ambao mashabiki wa Young Africans wanautuma, na tuna timu nyingine kama zipo ambazo moyo kama huu hazipo eh?
Naam. Hakuna.
Hazipo.
Sababu sasa hivi au mashabiki wa hizo timu zingine wanazosema wamebadilisha mfumo.
Wapo kwetu.
Badala ya kupiga mawe sasa hivi wamesema watatumia mayai visa. Sasa wewe unaelewa akipigwa mayai visa itakuwaje?
Hapo ndio kunuka tu eh.
Msemaji, haina haja ya kuhakiki.
Ehe.
Anaweza kahakiki pia. Lakini wataalamu wanajua vibunda.
Nikihesabu bunda.
Lakini unaweza kahakiki pia.
Haina haja, haina haja. Haina haja.
Au mnatakaje?
Wewe ushakushika milioni? Hii inafananaje?
Inafanana milioni. Imezidi hii, imezidi.
Imezidi milioni.
Imezidi milioni hii. Inafanana. Rudi hela.
Oh, hujawahi kushika milioni babu. Milioni, subiri, milioni na sifuri ngapi? Nyingi ndo ngapi?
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 Eh?
Ngapi? Sita blaza, nikusaidie.
5.
Sita.
5.
Kwa hiyo bana, sisi tunawashukuru na pia tuwashukuru wote ambao walichangia mchango huu, walikuwa na nia ya dhati ya kusaidia klabu kupata matatizo, na tusemi kwamba klabu au mtu yote aendelee kufanya, isipokuwa sisi tumefanya tu kwa mapenzi yetu, hatujatumwa na mtu yoyote kufanya hivi.
Sahihi. Sahihi. Swali?
Kuhusu mchezo.
Sasa mimi niulize tu kuhusu mimi kama yapo uliza.
Sawa, baada ya magoli 4-1 dhidi ya Mtibwa. Sasa kwenye mchezo wenu ambao unafuata
Wapi njoo.
Hamna kuona.
Tukapandisha wewe wenzio unaondoka.
Mwambie kuletee.
Hebu kaa hapa.
Milioni jibu na sifuri ngapi nataka kufungie nitakuwa. ALLY Kamwe. Eh? Huyu hapa anauliza huyu eh. Analinganisha, okay. Ah, kuna mtu
dhidi ya
swali
tuambie mchezo wenu dhidi ya Yanga, maandalizi ya
tena. Aha. Leo mechi yetu ya ligi dhidi ya Mtibwa Sugar, na kuisha kwa mechi hii maana yake ndio kwa maandalizi ya mechi. Muda ni mfupi sana, Jumatano. Maana yake tuna Jumapili, Jumatatu, Jumanne ndio siku za kujiandaa. Jumatano ndio siku ya mchezo wenyewe. Kwa muda ni mfupi, lakini tunaamini Master Gamondi yuko na squad kubwa ya kutosha, na tunaamini tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kwenda kupambana na Benjamin Mkapa siku ya Jumatano, Young Africans tupate matokeo mazuri.
No.
Yaani kwa timu tuliyokuwa nayo, wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi. Kwa timu tuliyokuwa nayo Yanga tuna deserve kwenda robo finali. Na ndio maana tuna